Lakini jingine, ukiachilia kwamba kundi hili umeshajiridhisha lina leseni, litumie. Tunakwenda mbali kuona kwamba muwe mna mkataba wa makubaliano ya huduma ya sanaa ambayo mnaitaka. Juzi tulikuwa tunazungumza na wilaya ya Kilolesa mjini, tukatoa hiyo marufuku. Mtu habari naamini ametusaidia kuisambaza Zanzibar kwamba msanii ukimuhitaji katika eneo lako ni lazima umpe mkataba. Tena huu mkataba sisemi ni mdogo, lakini ni mwepesi sana. Hauna hata kusema kwamba utatumia resource, utatumia hela, sijui wana sheria, sijui na nini. Kwa mfano makampuni kama haya kina Ali, naona hapa, naona kina, bahati nzuri kuna Ali wawili, kuna Ali Kilupi, kuna Ali wa Neptune. Wao wana sheria tayari. Hata Robert una wanasheria wako bwana. Waambieni pamoja na mingine mnayokubaliana nayo mkawalipa, waambie bwana nataka mkataba mdogo kwa ajili ya kundi ambalo linakuja hapa. Mimi nawataka wale kila wiki mara moja. Unaweza ukawapa kwa miezi mitatu, unaweza ukawapa mkataba kwa miezi 6. Ukiona pia inafaa hata mwaka, sio mbaya. Ali unajua mkataba wa huduma. Ule mkataba pia tuutambue sisi, tuone mle mmekubaliana mziki kuzima saa 6. Na kwa sababu tunapopata taarifa zetu ama minong'ono inakuja kwamba ikishafika saa 6 hii bendi iko tayari ikapumzike. Piga kule mziki na kuimba kunachokesha kidogo. Anasema mimi nakwenda kwenye huu muda ambao umewekwa na serikali. Wewe mmiliki au meneja hutaki. Hutaki. Kwa sababu una wateja wengi siku hiyo. Mko tayari kuvunja sheria kwa sababu ya wateja wengi. Kwa tunasema kubalianeni tena kwa maandishi. Mikataba inakuwa nakala ngapi? 3. Moja kwa ajili ya yule msanii ama lile kundi lake, moja kwa ajili yako wewe, na jingine yetu sisi. Maksudi sisi baraza tupate hii mikataba ili tuone kinachoendelea huko. Je, watu wanakubaliana mpaka saa 6 au mpaka saa 9? Je, ana soundproof huyo mpaka saa 9? Tutaona. Huyu karuhusu mpaka saa 9 kwa sababu ana soundproof. Mkataba ndo tumeuona. Na wale wa sarakasi kama mnao dancers, wapeni. Itasaidia pia kurasimisha, ila msiwapunje kwenye malipo. Hapa hatuliingilii ile eneo. Mtavokubaliana ni hivyo hivyo, lakini na sisi kama serikali tunataka kuona kwa ajili ya kuwasaidia wale vijana. Mnawatumia kirahisi sana na mnawatumia hovyo. Tunataka tuone kwamba na wao wanafaidi kutoa jasho lao kama ambavyo sisi tunawaona wanapomwagika majasho kwa ajili yenu nyinyi, na nyinyi mnapata na wao wapate. Na wao wapate. Wapate kwa ajili, kwa sababu wale wana familia pia. Na wao mle ndani wameajiriana, wako wanaolipwa nao mishahara mle, wanaolipwa posho la nini mle kwenye yale makundi yao mnavyoona. Sasa mkaanza tu kuwachukulia kipoa poa hivi kirahisi rahisi, mtawakwaza. Kwa na sisi kama serikali tunataka kuona mapato wanayoyapata yametosheleza kukimu maisha yao, na kama ni bado tuone tuna vipi tunaweza tukawashauri wao, tukawashauri nyinyi, lakini pia kuishauri serikali kuu juu ya hawa wasanii wetu. Hiyo ndio sababu kwa nini leteni mikataba kwa ajili yao, tujiridhishe watu huko wanapataje. Kama ambavyo nyie mnavolia wakati mwingine kodi serikalini kali bwana, ipunguze, serikali inawasikia, inaondosha hichi, inaondosha hichi, ili mambo yenu yaende. Katika eneo la wasanii bado tunaguswa na kipato ambacho kidogo wanachokipata. Kama mamlaka sasa tunataka kwamba wasanii nao wanapata kipato ambacho kinaweza kweli kuhakimu na kuendeshea maisha na pia kuwa na uhakika wa maisha yao.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.